Ukweli ni kwamba biashara ndio imetengeneza mabilionea wengi, imetengeneza matajiri wakubwa duniani. Hakuna kazi nyingine ambayo imeweza kutoa mabilionea wengi na matajiri wakubwa duniani kama biashara. Katika karne hii na zama hizi, kila mtu amekuwa na kiu ya kuanzisha biashara. Lakini wengi mara baada ya kuanzisha biashara, tumekuwa tunajikuta tunapata hasara na biashara inashindwa kudumu na inashindwa kutoa faida. Sasa leo tutakwenda kuangalia mambo ya kuzingatia ambayo unapaswa kuyajua kabla ya kuanzisha biashara. Jambo la kwanza, kama unafanya kazi, usiache kazi ili kuanzisha biashara. Maybe umeajiriwa na kampuni au umeajiriwa na serikali. Usiache kazi kabla hujajipanga ili kuanzisha biashara. Ili kuanzisha biashara inabidi ujipange kwanza, uwe na mtaji wa kutosha, lakini pia uwe na pesa ya matumizi ya kawaida. Endapo utaacha kazi ghafla, halafu ukaanzisha biashara, kabla biashara haijawa vizuri, ukaanza kutoa humo matumizi, labda ada ya watoto unatoa humo humo, kila kitu unatoa humo humo, labda michango mbalimbali, nini, matumizi yako yote yategemea hiyo biashara, haitaweza kudumu. So usiache kazi mara moja na kuanzisha biashara kabla hujajipanga. Jipange kwanza, kisha ukiona sasa umekaa vizuri, ndio unaweza kuanza biashara. Au unaweza kuanzisha biashara huku ukiendelea na kazi. Ukishaona biashara imekuwa vizuri, ndio unaweza kuachana na hiyo kazi ulionayo, kwa sababu ule mshahara utakao unaopata kazini utakuwa unakusaidia kufanya matumizi madogo madogo. Lakini ukiacha kabla hujajipanga utafeli. Jambo la pili la kufahamu, usifanye biashara kabla ya kuifanyia utafiti. Sasa biashara zipo nyingi na kila biashara unaweza kuona ina faida. Sasa wewe kama unataka kufanya kweli biashara, angalia ile biashara ambayo unapenda kuifanya wewe mwenyewe, ambayo ipo kwenye damu yako. Unaweza kuona labda mtu anafanya biashara na ukatamani ukaingia bila kuifikiria kwa kina au kufikiria inaendeshwaje. So si kila biashara unayoona unaweza kuifanya. Kuna biashara zingine huwezi kuzifanya. Chagua biashara moja ambayo unaweza kuifanya na ukaisimamia kwa nguvu zako zote na akili zako zote, ikakufikisha kwenye mafanikio. Kumbuka, ukikurupuka kuingia kwenye biashara kabla hujafanyia utafiti, unaweza kupata hasara kubwa na biashara yako haitaweza kusonga mbele. Kitu cha tatu, fanya utafiti wa wateja wako kabla ya kuanzisha biashara. Maybe unataka kuanzisha biashara ya furniture. Sasa unatoka hapo unaenda labda mikoani huko, tena vijijini huko ambapo kuna nyumba za nyasi. Unafungua frame kubwa, duka kubwa la furniture. Hapo lazima upate hasara kubwa. So fanya utafiti wa wateja kabla ya kufungua biashara yako. Lazima ujue nataka nianzishe biashara fulani, wateja wangu watakuwa wa aina gani, wanapatikana eneo gani, nitafanyaje fanyaje ili kuweza kuwapata wateja wangu. Usianzishe biashara kabla hujafanya utafiti. Kitu cha nne cha kufahamu na cha kuzingatia kabla ya kuanzisha biashara, fahamu wateja wako wanahitaji nini. Umeshajua wateja wako ni wa aina fulani, sasa fahamu wanahitaji nini. Maybe unataka kufungua duka la nguo. Sasa lazima ufahamu wateja wako wanahitaji nguo gani, wanahitaji suti, wanahitaji fulana, wanahitaji nini. Endapo utafungua duka la suti tupu maeneo kama haya Uswahilini, utaona biashara ni ngumu na kutoboa kwako itakuwa ni vigumu sana. So fahamu wateja wanahitaji kitu cha aina gani. Hizo wanahitaji vitu vya bei ndogo au vya bei kubwa. Ukishafahamu hiyo itakusaidia sana kuifanikisha biashara yako. Lakini usipofahamu wateja wanataka nini, wanaweza kuwa wanahitaji nguo labda za 500 500, wewe ukaleta nguo za 50,000 50,000. Unafikiri kuna ambaye atanunua? Hakuna atakayenunua, na utakuwa unaona kuna michezo inachezeka kwenye biashara yako. So zingatia wateja wanahitaji nini. Kama unahitaji kitu chenye ubora zaidi, leta kitu chenye ubora zaidi. Kama unahitaji kitu kisicho na ubora chenye gharama ndogo, walete kitu wanachohitaji. Hapo ndipo utaona faida ya biashara. Kitu cha tano cha kuzingatia, kuwa na lugha nzuri kwa wateja.
Usiwe mwepesi wa kuridhika. Kuna wengi wamekuwa na kuwa wepesi kuridhika. Mwanzoni anakuwa na ukarimu mzuri, anakuwa na lugha nzuri, lakini baada ya wiki moja wiki mbili tu amesharidhika, anaanza kutoa lugha chafu kwa wateja, anaanza kutoa yani maneno makali kwa wateja. Mfano mteja amekuja kwa bahati mbaya ameharibu kitu chako, unamfokea mpaka yeye mwenyewe anasema hii kitu gani? So hakikisha unakuwa na lugha nzuri kwa wateja. Kuna changamoto sana kuwa na lugha nzuri kwa wateja, kuwa mcheshi, hiyo ndio itaweza kusaidia kuleta wateja. Kumbuka mteja akija ukamhudumia vizuri, ataenda kwa taarifa na wenzake kuhusu huduma unayotoa, so ataweza kuongezea wateja. Lakini kama una lugha chafu, hutapata wateja kwenye biashara yako, biashara yako haitakuletea faida na itakufa mapema.